Idol, thank you, ndani ya Big City Breakfast, ikiwa zimesalia dakika 10 tuseme bye bye kwa leo, lakini bado tupo na Beatrice jamani.
Yeah. Mm.
Beatrice ametufungua akili, ametufungua macho, ametuonyesha jinsi gani ambavyo kutokukata tamaa, kuwa na consistency na kupambania ndoto zako kuwa zinaweza kukufikisha mbali zaidi ya unavyowazia.
Mm.
Maana yake angekuwa ame give up tokea pale mwanzoni alipoambiwa kuwa baba ndo amefariki, akaambiwa kuwa hakuna hela ya elimu, hatuwezi kumsomesha mtoto wa kike sisi.
Mm. Ndio maana
Ange give up muda ule, ange give up muda ule, ina maana asingekuwa Beatrice huyu wa leo, asingekuwepo hapa,
Mm.
Mm.
Tipo isingekuwepo, usingekuwa mwalimu, ungekuwa bado unaendelea kusugua sufuria.
Yeah. Yeah. Mm.
Kiukweli kabisa, sio ilikuwa ni kitu kibaya, lakini ule mwamko na kuamini kwenye ndoto zako na kumwamini Mungu ndo ambavyo vimekufikisha hapa ulipo leo.
Kabisa. Kabisa, yeah. Mm. Ndio.
Mm.
Kabisa.
Of course Mungu naye pia akikuona wewe, watu wanasema jisaidie ili Mungu akusaidie.
Mm. Yeah.
Ama katika lugha nyingine, jitokeze nyota ya bahati kuokoe.
Ehe, ukijifungia ndani kama utumbo utaonekana saa ngapi?
Amen. Yeah. Mm.
Hiyo nyota itang'aa saa ngapi?
Kabisa.
Inabidi utoke.
Mm.
Gonga gonga ile kwenye zile geti ndio ambayo imekufikisha hapa.
Mm-hmm. Na ndio maana tunasema mficha maradhi kifo humuumbua.
Ehe, kabisa, very true.
Ndoto kama unayo itakufa kwa sababu hujaamua kuitendea, kuifanyia kazi, kutafuta namna gani ndoto yangu nitaitimiliza. Unaweza ukawa na maono makubwa lakini ukafa nayo.
Sawa sawa. Kweli kabisa. Huwezi kujua Beatrice wa dada wangapi.
Kwa hiyo ni lazima kupambana. Ndio.
Tena sio wadada tu. Umesikia hata messages ambazo zimetumwa hapa kumwagia maua.
Mm, mm. Ndio.
Wengine ni wanaume.
Mm.
Kwa hiyo huwezi kujua ni Watanzania wangapi ambao umeweza kuwa inspire leo.
Kabisa. Mm. Ndio.
Yule ambaye anaenda pale kijiweni kila siku, kafaulu lakini hana wa kumsomesha, anaenda anakaa pale kijiweni kila siku.
Mm. Ndio. Yeah. Ndio. Mm, mm.
Ujui utakuwa umemwamsha kiasi gani kwa leo na yeye aende akajaribu bahati yake.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Sawa, huwezi kulalia bahati ya mwenzio mlango wazi, lakini you never know kuna namna gani utakuwa umemwamsha kwa leo hii.
Ni sahihi. Yeah. Mm, ndio.
Sasa turudi kwenye haya mafunzo ambayo mnawafanyia watoto.
Watoto, ndio.
Ya? Mlianza lini?
Tulisajili taasisi tangu mwaka 2021, lakini exactly tumeanza mwaka 2022 kwa sababu sinajua tena mnapoanza.
Okay. Sawa.
2022 ndio tulianza, ndio tunaendelea kufanya hivyo, lakini kuna wakati huwa tukikosa msaada, kwa sababu unapofanya hivi vitu kuna gharama kubwa za kuendesha hizo program.
Ndio.
Kwa kuna wakati mwingine unakuta tumefail, tumeshindwa kulifanya, kwa sababu kwa mwaka tunapenda tufanye mara mbili, especially mwezi wa 6 na mwezi wa 12 wakati wamefunga shule.
Ndio. Wakati wamefunga shule na ndo kipindi hiki sasa.
Ehe, kesho kutwa hii watoto wanafunga shule.
Yeah.
Huu mwezi ndio mwezi huu wa 6 watoto wanarudi nyumbani. Sasa huu mwezi watoto wanatakiwa wafundishwe kwa sababu wamekaa shuleni kwa muda wote, wengine wamekuwa boarding, wengine wanaenda shuleni na kurudi. Watoto hawaelezi vitu vyote kwa wazazi.
Ndio.
Lakini anapokutana na mtu mwingine tofauti, kwa sababu mimi kwa mfano napenda kucheza na watoto. Kwa hiyo ninapocheza nao, hata ukiangalia kwenye nyimbo zangu, inafanya ile ukaribu wangu na watoto, wanakuja wananiambia vitu ambavyo hata mzazi ukimuita ukimwambia, tunazungumza naye ananiambia sasa usimwambie. Wewe sasa nenda nyumbani kafanye 1 2 3. Yeye hata ili aone tu kuna vitu umefanya. Kwa hiyo unajikuta yule mtoto mmembadilisha yeye pasipo kujua, yani mtoto hajui kama mimi nimeshamwambia mama yake au baba yake.
Sawa sawa.
Alafu yule ameenda kufanya vitu fulani ambao unakuta yule mtoto ameanza anafanya vizuri shuleni, anabadilika, anakuwa na tabia zilizo nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo kuna namna ambayo unaweza kumsaidia mtoto akabadili tabia, akawa yuko vizuri katika kipindi hiki cha likizo, lakini ni pale tu unapopata mtu sahihi. Nizungumze hivyo. Unapopata mtu sahihi ambaye anaweza kukaa na watoto wako pia kuweza kuwasaidia kisaikolojia. Na hata hivyo huwa siwi peke yangu, tunakuwa na timu ya wanasaikolojia wengine, tunakuwa na nani hutegemea, tuna almost tunakuwa watu watano.
Mko wangapi?
Watu watano.
Kwa hiyo mna focus areas zenu. Kwa hiyo kila mmoja ana kipande chake au kipengele chake ambacho atakiongelea.
Yes, kila mtu tutampa kipande. Yeah, kipengele. Kwa sababu lazima watoto wapate ladha tofauti kutoka kwa, yani wewe ni Barbara, mimi wewe ni Barbara, mimi Beatrice, hapa tuna kaka, I'm sorry jina sija nani.
Of course, of course. Asiboeke. Frank.
Mm.
Okay, Frank ndio. Kwa hiyo akisikia usina sauti ya Frank. Ikija hiyo mtoto ana draw attention tena. Kwa hiyo anapopata ladha tofauti, lakini hata kufundisha tunatofautiana.
Ndio.
Kwa hiyo anapopata hiki kwa huyu, hiki kwa hiyo mtoto anapata vitu. Kwa hiyo mwisho wa siku tena tuna join pamoja, tunaungana pamoja, wanacheza, wanaimba, wanakula, wanakunywa. Kwa hiyo hivyo vitu vyote tunakuwa tunavifanya.
Hongera na pongezi kwake Beatrice cause kapitia vitu vingi, vikwazo vingi, lakini hakukata tamaa.
Lakini
Nimemsikiliza kwa makini sana. Yapasa kutokata tamaa kwenye maisha na kuishi kwenye ndoto zetu. Hongera sana, Mungu akutunze kwa hicho ukifanyacho.
amen.
Nampongeza sana Beatrice, mimi niliota nakimbizwa. Nakimbizwa na mamba. Eti niliota nakimbizwa na mamba. Tukakimbizana we. Eti hadi flyover, akapita chini mimi nikapita juu, ananitafuta.
Juu.
Anaitwa W Meki. Huyu Meki huwaga ni Wewe Meki, ingia kwenye nani, kwenye comedy ya Evans Bukuku.